Hizi ni ripoti za W News kupitia Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya na ripoti kutokea hapa mji wa serikali Mtumba, na ule pale ni mnara wa mashujaa ambao ni mpya kabisa na umetengenezwa hapa katika mji wa serikali Mtumba jijini Dodoma. Na leo ni siku ya maombolezo ya kumbukumbu ya mashujaa, imefanyika leo Julai 25 mwaka huu 2023, na mgeni rasmi alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sasa hapa tumefanya mazungumzo na Brigadia Jenerali mstaafu Mzee Ambrose. Yeye amezungumzia namna ambavyo alivyoshiriki vita ya Kagera mwaka 1978 mpaka mwaka 1979. Amefanya mengi sana huyu mzee, na hapa anatueleza kuhusiana na Nduli Idi Amini. Kuna zile story ambazo tunazisikia na kuzitazama kupitia filamu mbalimbali zikimuonyesha Idi Amini akila nyama za watu. Sasa hapa Mzee Ambrose anatuthibitishia kuhusiana na hilo. Hii hapa ripoti kamili. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya. Mzee, hebu tupe historia kidogo. Nasikia kwamba mlikaa kwenye maji siku tatu. Hebu tuambie hali ilivyokuwa wakati mkielekea Uganda.
Ilikuwa ni mbinu tu za kuingia Uganda. Maki sio lazima upite ambapo adui anapotegemea utapita. Unatafuta njia zingine, njia ngumu ambayo hategemei, ndio tuliyotumia. Tulikaa siku tatu tangu tarehe 8 Februari mpaka tarehe 10 Februari tulikuwa kwenye maji, na alikuwa ni maji mengi mengi tu kuingia Uganda. Kwa hiyo watu wafupi wakati mwingine ibidi wabebwe, kwa sababu mtu ni mwepesi kwenye maji, tulikuwa tunawabeba mpaka tukaingia Uganda. Tukaanza safari ya kwenda kumng'oa Amini Kampala, na tulifanikiwa. Tarehe 12 Aprili akakimbia, tukabaki tunamiliki Kampala na nchi yake, na akapewa rais mwingine Yusufu Lule. Baada ya miezi miwili akaondolewa na wao wenyewe, akapewa Godfrey Binaisa. Baadaye tukaaga kurudi nyumbani kuja kushirikiana na ninyi kama mlikuwepo kujenga nchi yetu.
Sawa, moja ya kitu ambayo nimesikia kwenye historia yako, kuna kitu kinaitwa Black Mamba. Vijana wa kisasa tufahamu hiyo ilikuwa ni kitu gani wakati mkiwa kwenye vita Uganda?
Black Mamba sio kitu, ni mtu. Brigade Commander wa 207 KV, brigade ya 207, John Walden alipewa jina la kivita akiitwa Black Mamba. Jeno Marwa alipewa jina la Kambale. Yaani kulikuwa majina kama kamanda wetu walipewa majina mbalimbali kwa tofautisha tu na kuwatia moyo ili waendelee kuongoza vita ya kumng'oa Idi Amin. Kwa hiyo Black Mamba ni jina la mtu, si kitu.
Historia inatueleza kwamba Idi Amin alikimbia wakati nyinyi mkiingia pale. Hebu tuambie namna ambavyo nyinyi mmefika eneo lile, alafu mara ghafla Idi Amin akawapiga chenga na kuondoka nchi ya Uganda. Ilikuwaje?
Ni mbinu tu za kijeshi, kwa sababu hata hapa tulipo kama kuna mtu anatutafuta kuja kutuumiza, tukimwona lazima tuondoke. Kwa hiyo hakungojea tumkamate, alikimbia kabla hatujamkamata ili kusalimisha maisha yake. Ndivyo ilivyokuwa.
Na ni kweli kulikuwa na support akiipata kule kwa Gaddafi, maana tunasikia hivyo.
Ni kweli, sio siri. Ni kweli kwa sababu askari wa Gaddafi tulipigana nao na walikamatwa wengi na mambo mengine ya kivita, lakini ni kweli, sio uvumi wala sio siri. Gaddafi alituma askari wake na akatoa tamko kwamba askari wa Tanzania wanapewa saa 24 kuondoka Uganda, la sivyo ataingia vitani. Lakini Mwalimu, amiri jeshi mkuu wakati ule, Alisema sisi hatuna ugomvi na Gaddafi, ugomvi wetu ni Idi Amin. Sasa kama yeye anataka kupigana hiari yake. Kwa hiyo alileta jeshi lake, sio siri, na tukamshinda yeye Gaddafi pamoja na Idi Amin. Na wale tuliorudi salama tukarudi, waliotangulia mbele za haki, ndio Mungu alivyopanga. Maana kifo na maisha yanapangwa na Mungu.
Sawa, kwa upande wangu swali la mwisho ni hili hapa. Kizazi cha leo tumesoma tukakutana na historia ya Bwana Idi Amin kwamba alikuwa kila nyama za watu. Pengine hebu leo tuthibitishie kizazi hiki cha leo, ni kweli kulikuwa na hizo story kwamba Idi Amin alikuwa kila nyama za watu na zile filamu za wazungu ambazo tulikuwa tukiona kwamba hivyo anakata nyama za watu kwenye mafriji, vitu kama hivyo?
Sidhani kama filamu mlizoona walimpiga picha Idi Amin. Ni watu tu wanaeneza. Hakuna ukweli kwamba Idi Amin alikuwa anakula nyama za watu. Hakuna yeyote ambaye anaweza kuthibitisha kwamba Idi Amin alikula nyama za watu. Ni maneno ya uvumi, ni propaganda tu, wakati mwingine za kuvunjia mtu heshima ama ili aonekane zaidi mbaya. Lakini mimi kwa sababu baada ya kutoka Kampala nilikwenda kulala chumba kimojawapo pale Nile Mansion, chumba namba 220 kilikuwa chumba chake, na kulikuwa friji, sikukuta nyama ya mtu. Kwa hiyo ni uvumi tu. Wito wangu.
Ni bora kufa kuliko kuonewa.
Sijui, inategemea umekufa kwa nini.
Tumesikia vijana wakiimba.
Nimesikia, lakini umekufa kwa nini? Kama umekwenda kufanya uhalifu ukasema bora nife kuliko kuonewa, hauonewi, umevunja utaratibu. Kwa hiyo unaweza kufa kwa faida au kufa kwa hasira, kwa hasara. Inategemea umekufa kwa nini. Ingawaje wote tutakufa, lakini kifo kinatisha. Lazima uchague mapema utakufa kwa nini? Kwa ulevi, kwa kutetea nchi. Leo si mnaona nimeitwa hapo, sio kwamba mimi nipigane vita peke yangu, hakuna vita mtu mmoja, lakini nawawakilisha wenzangu. Lakini kazi niliyoifanya angalau wanaitambua. Kwa hiyo nikachaguliwa tu kuwawakilisha wenzangu, sio kwa mimi ndio nilikuwa bora kuliko wengine, hapana. Kwa wakati nilikuwa kamandi Ngosa, niliongoza kikosi cha Lugalo. Basi nashukuru leo tuko na ninyi hapa.
Majina yako mawili tena na cheo chako kwa usahihi zaidi.
Mimi ni Brigedia Jenerali Ambrose Bayeke.
Bwana wapige picha.
Asante sana.
Pigeni medali.